Mimi kwa jina ni Askofu Dr. Eliud Issangya wa kanisa la International Evangelism, na pia ninashukuru Mungu kwamba kwa leo tumekuwa na siku nzuri ya baraka sana katika ibada yetu ambayo leo tumekuwa na wageni pia kutoka Marekani, wakina mama watatu na binti mmoja, na pia wametushuhudia jinsi ambavyo Mungu amewasaidia tangu wamekuwa na sisi mwaka wa 90 wakitutembelea, na leo pia wamekuwepo. Kwa hiyo Mungu anaonyesha jinsi ambavyo ametembea na watu wake tangu 90 na mpaka leo 2024. Ni mambo yanayoonyesha kwamba wema wa Mungu ni mkubwa sana. Katika ibada yetu leo tulikuwa na ibada ambayo ni ya matayarisho kwa ajili ya ibada ijayo ya matoleo. Tuna matoleo ya mwaka ambayo tunaita sadaka ya umisheni Jumapili ijayo. Na leo Mungu ametusaidia, tumeweza kukumbusha na tunaendelea kukumbusha makanisa yetu na wale ambao ni marafiki zetu waweze kutusaidia ili kazi ya Bwana iende mbele. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tumekuwa na chakula ambacho kimetolewa na Mkristo wetu mmoja na ambaye ni mama na baba kule Marekani, wakasema leo Jumapili ya leo tuweze kushiriki ibada na baada ya ibada tuweze kula chakula kwa pamoja, Wakristo wote, na tumekula tumekunywa. Tunashukuru kwa moyo wa upendo. Wakristo wanapaswa wawe na moyo wa upendo na ukarimu. Leo tumeona katika ibada yetu. Lakini kama hiyo pia haitoshi, basi ni wakati wa kuandikisha, kama vile ambavyo Biblia inaonyesha kwamba Mariamu na pia Yusufu waliweza kwenda Bethlehem ili watii utaratibu na sheria ya nchi yao. Na sisi leo tunasikia kuna tangazo, serikali inatutangazia wiki hii itakuwa wiki ya kuandikisha majina yetu ili tuweze kupiga kura zetu, na hii ni amri ya sheria ya serikali. Lakini pia ni tangu mwanzo kwamba serikali zilizokuwepo zilikuwa na utaratibu wa kuandikisha. Kwa hiyo watu wanaandikishwa ili waweze kupatikana hesabu yao, ili serikali iweze kutoa huduma vizuri, na pia wananchi waweze kupiga kura zao kuchagua yule kiongozi ambaye anastahili kuwaongoza katika ngazi za kijiji, vitongoji, na hivyo ni mwaka huu. Hivyo ndugu zangu, tukajiandikishe. Na pia kama si mwisho kabisa, lakini tungependa kuzungumza juu ya mkoa wetu wa Arusha. Mkoa wetu wa Arusha una kiongozi ambaye ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ana ubunifu mwingi na msifu sana kwa ubunifu wake, na tumeona kwamba wiki iliyopita alikuwa na Land Rover ambayo yalikuwa tu yanapita mjini na pia katika mkoa wetu hapa kutoka karibu Kia kule mpaka Arusha, ili pia kutangaza utalii katika nchi yetu ya Tanzania na usafiri mzuri wa Land Rover ambao pia hata ukipita kwenye matope unaweza pia usikwame. Kwa hiyo ukasafiri ukaangalia mandhari ya nchi na wanyama wetu katika baraka na utajiri ambao Mungu ametupatia kule Ngorongoro, Serengeti, Tarangire na pia Arusha National Park na pia mlima wetu wa Kilimanjaro. Ni vitu ambavyo vinatupa furaha na baraka kwamba Mungu ametupa fahari hizo, na kwa kweli mkuu wa mkoa amefanya kazi kubwa sana jana Jumamosi. Tumeona moyo wake, tumeona juhudi zake za kuweza kuinua utalii katika mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania. Tunashukuru pia hata Mama Samia naye kwa juhudi zake zile za kuinua utalii. Hii inaonyesha jinsi ambavyo sasa watalii wamekuwa wengi sana katika nchi yetu kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru Rais, tunashukuru pia mkuu wa mkoa wetu wa Arusha ndugu yetu Makonda, na tunamwombea Mungu kwamba aweze kubuni tena mambo mengi mazuri kwa ajili ya utalii na mkoa wetu wa Arusha.